Kipi ambacho kimeongezeka kwa Aldo FOTO tangia apige picha hizo?
Kitu ambacho kimeongezeka kiukweli ni nimetafutwa na watu wengine ambao mimi nilikuwa sitegemei kama wanaweza kanitafuta. Baada ya kuona hizo picha za Nyago, pia Obi alifikaga hapa nikamshika picha. Obi alifikaga hapa nikamshika picha. Na wengine tu walianza kunitafuta WhatsApp baada ya kuona zile picha za Nyago. Yaani kiufupi ni kuna watu fulani fulani nilionaga walikuja kunitafuta ambao sikuwa nategemea kwamba eti huyu anaweza kanitafutaga wala nini. Kwa kifupi ni kama alinitambulisha pia tena.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV, na kwenye mic upo na JR kwa mara nyingine, ukitaka niite Badi Amy. Na mbele yangu hapa leo kwa siku ya leo nimekuletea kati ya mabraza ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya photo hapa nyumbani, na ningependa tuzungumze kati ya swali mbili tatu kumuulizia ni kipi ambacho kinaendelea kwa muda huu na ni wapi ambapo amefikia tofauti na wengine walipo, level zake zimekuwa level za aina gani tofauti na wengine hapa nyumbani. Ila kabla ya kuanza, ningependa jitambulishe kwa majina ambao hawajawahi kumuona kwenye channel ya B Mamba TV wapate kumjua, sio? Sasa hizi harakati ziko
Safi. Harakati ziko poa.
Ningependa nijue kwa majina, watazamaji ambao wanatutazama hapo kujua kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Aldo FOTO.
Aldo FOTO. Na mimi kati ya wa photos ambao wanafanya vizuri huwa ni mojawapo wa shabiki ambao nakubali. Lakini ningependa nijue wewe ni photos, yani naweza nikasema mtu ambaye unapiga picha na level ambazo umefikia wewe ni level ambayo unahisi unaweza ukalinganishwa na mwana photos gani hapa nyumbani ambaye anapiga picha mwingine tofauti na wewe?
Ya kuhusu kulinganishwa, hiyo hapo inategemea na mashabiki. Sababu mashabiki ndio wana uwezo wa kumlinganisha mtu na mtu mwingine. Lakini kwa mimi siwezi nikasema eti nitajilinganisha na mtu fulani, hamna. Sijasema eti kwamba mimi nawashinda wote au wale wengine wamenizidi pia, hapana. Kwa kuhusu kulinganisha, hiyo inategemea na mashabiki. Yaani kama hivyo wewe ndio unaweza kulinganisha, wewe anamzidi huyu, anamzidi huyu.
Kama mimi naweza nikalinganisha pia naweza nikazungumzia hata mashabiki wanalinganisha, ila level ya mtu ambaye anafikia, kwa mfano tunaweza kutoa mfano wa Diamond. Level ambayo amefikia yeye mwenyewe anajua hapa nimefikia level fulani, siwezi nikalinganishwa na mwingine. Hata ukimwambia nakwambia hapana, unaweza kulinganisha. Kwa hiyo na wewe level ambayo umefikia unaweza ukasema mimi na level fulani ambao hao wengine hawajafika, kama huyu hawezi akafikia level ambayo nimekuwa, hata akiniomba kazi siwezi nikafanya naye.
Ya, inawezekana, lakini kiukweli kabisa naweza kusema level ambayo niko nimefikia mimi so ambayo kila mtu amefikia, na level ambayo mwingine amefikia sio ambayo mimi nimefikia. Kwa hiyo inategemeana, kuna vitu tunazidiana zidiana, unaona. Kwa hiyo siwezi nikajipatia asilimia 100 za kusema tu kwamba huyu ananizidi, lakini mimi ndio najua kwamba huyu hapa ananizidi kitu fulani. Yeah. Kwa hiyo mtu ambaye bado naona ananizidi kitu, siwezi nikasema tu kwamba mimi nipo juu yake. Yeah. Kuna kitu namzidi na yeye kuna kitu pia ananizidi.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho unawazidi wenzako ambacho wao hawana ambacho unawazidi wewe?
Inaweza ikawa kwenye utengenezaji au kwenye upigaji wa picha. Ehe, sasa ndio maana nimekwambia mashabiki ndio wanaangaliaga hivyo.
Na unahisi ni pia kufuatana na mashabiki wanavyozungumza, wala kwa moyo wako ni kitu gani pia na wewe ambacho unaona wanakuzidi wengine tofauti na wewe?
Ya mashabiki kwanza, kuna wale mashabiki ambao wapo kwenye wanajiweka kwanza kwamba anaukubali wewe. Kwa hakuna uwezekano wa kusema eti kwamba amkubali mtu mwingine. Kwa mashabiki ndio wanakuja kumtia mtu moyo kukwambia eti kwamba nakukubali sana, wewe mwenyewe pia unafikia unaanza kujikubali. Kuna mtu anakuja kukwambia nakukubali sana, kambi hakuna ambaye anakuzidi. Unaona? Lakini kwa mimi pia najikubali, siwezi kusema eti kwamba sijikubali. Najikubali. Lakini siwezi nikasema namzidi fulani, namzidi fulani. Hapo tu. Hapo ndo siwezi nikasema eti namzidi fulani. Kwa sababu wanavyotengeneza picha na wanavyotengeneza wenzangu pia ni tofauti. Na sisi maphotographer ndo tunajuaga huyu mwenzangu ananizidi nini na huyu mwenzangu pia anaweza kaa na anamzidi mwenzake nini. Kwa hiyo mimi nikijua yule pale kuna kitu ananizidi na mimi kuna kitu namzidi, siwezi nikasema eti kwamba anamzidi. Huenda mpaka nifikie na mimi zile level zake ambazo amefikia. Yani vitu vyake vyote ambavyo anavijua mimi navijua. Alafu tena kuna vingine vya kwangu, alafu ndo nakuwa najua zaidi. Yaani najua alipoishia yeye na kuchanga na vya kwangu tena kwa zaidi yake. Kwa hiyo ukasema tu namzidi mtu ambaye kuna kitu na wewe unaona kwake bado anakuzidi.
Pia ningependa niongelee kwamba ilitokea nafasi kubwa ambayo niliiona mimi na ilifanya vizuri sana kwenye mtandao wa kijamii hapa nyumbani. Ni picha ambazo ulipiga na ulimpiga Bibero. Nikiongelea Nyagomeni. Nikiangalia wewe unahisi kitu ambacho kilimshawishi Nyagomeni kuja kupiga picha hapa ilikuwa ni kitu gani?
Ni kuhusu kitu hapo. Sina uhakika kama alikuwa ananifuatilia. Sina uhakika, lakini yani siwezi nikajua kama kipi kilinishawishi, ila nahisi tu ni madirector wake ndo alimfanya yeye ashawishike kuja kupiga picha hapo.
Yaani kutarajia wewe mwenyewe ilitokea tu emergency ile wamefika tu.
Ilitokea emergency kabisa, wamefika, ila walinipaga kwanza taarifa, ambayo walinipaga taarifa alikuwa ni Spy pamoja na CD Pro ndo walinipaga taarifa. Kwa hiyo sikuwa nategemea kwamba, nilikuwa nafikiri kwamba wanakuja kuniomba sehemu wa shuti. Kumbe walikuwa wanahitaji kushika picha kweli, na ndio nilivyowashikaga picha na nikashukuru Mungu akazikubali.
Kati ya picha ambazo umezifanya kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi zitakuwa ni picha ambazo umezifanya kwa ubora wa kiasi gani na una tofauti na picha gani ambazo ushawahi kuzifanya hapo awali?
Ya, picha zinatofautiana. Kwa unavyochukulia picha, unaweza kuta nimeshika picha, nimemshika mtu picha, nikasema hii picha ni kali. Ya, lakini watu wakaichukulia kawaida sana, sio kali. Na kuna zingine naweza nikatarajia tu kwamba hii hapa nimetengeneza ni mbovu, lakini ikaja kukubalika. Kwa hiyo siwezi nikasema tu kwamba hizo picha za Nyago kusema kweli nimezitengeneza kweli na kila mtu amekubali, watu wengi wamezikubali sana. Lakini mimi siwezi nikadharau za wengine tu kwa sababu eti nimemfanyia Nyago hivi zikakubalika kwa ukubwa. Kwa hiyo wale wengine naweza nikasema eti kwa mwaka huu eti zile ndio picha ambazo nimepiga, hapana. Pale nilifanya tu kazi kwa uwezo wangu vile ambavyo nimeishia na ninavyofanyaga na wengine. Lakini sasa inategemeana sana maandalizi ya mtu. Ndio pale watu wanaanza kuona tu kwamba mbona picha za Nyago zimetoka kali sana, lakini za kwetu zinatoka kawaida. Unaona? Maandalizi kwa mtu ambaye anahitaji kupigwa picha inakuwa inahitajika sana. Unakuja umejiandaa vizuri alafu ndio unakuja kupiga picha. Unaona? Wale walijiandaaga na nguo ambazo walipigaga ukiangalia na background zilikuwa zimemake vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kwamba picha za Nyago nizipendelea sana kuliko za wengine, hapana. Ni vile tu maandalizi yao yalikuwa vizuri.
Kipi ambacho kimeongezeka kwa Aldo Photo tangia apige picha hizo?
Kitu ambacho kimeongezeka kiukweli ni nimetafutwa na watu wengine ambao mimi nilikuwa sitegemei kama wanaweza kanitafuta. Baada ya kuona hizo picha za Nyago, pia Obi alifikaga hapa nikamshika picha. Obi alifikaga hapa nikamshika picha. Na wengine tu walianza kunitafuta WhatsApp baada ya kuona zile picha za Nyago. Yaani kiufupi ni kuna watu fulani fulani nilionaga walikuja kunitafuta ambao sikuwa nategemea kwamba eti huyu anaweza kanitafutaga wala nini. Kwa kiufupi ni kama alinitambulisha pia tena.
Kutambulisha kwa mara nyingine. Kwa unahisi miaka 2 baadaye ambayo inakuja wewe utakuwa kama nani?
Ya, naweza nikafika mbali sana, kikubwa tuzidi kuombeana tu kwa sababu vitu ambavyo naviwaza akilini ni vingi sana, ni yatakuja kuwa matokeo mazuri hapo mbeleni.
Poa, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea na ningependa uongee neno moja kwa mashabiki pia na maswali tunaweza kuongelea wasanii ambao walikusupport kwa kipindi hichi, ambao walikutafuta na wewe mwenyewe ulivyopiga hizo picha ulisema hapa wao watu wamenitoa kinamna fulani hivi, unaweza kutoa neno moja kwao pamoja na mashabiki pia.
Ya, mimi natoa shukrani kabisa zaidi sana kwa Brother Spy pale na CD Pro. Hao ndio watu ambao walinifanya mimi nikutane na Nyago na mpaka ikafikia Nyago kukubali zile kazi zangu. Na pia nimshukuru kwa kuwa amenifanya mimi nijulikane tena upya. Japokuwa nilikuwa nimejulikana na baadhi ya watu, lakini hata yeye mwenyewe kusema kweli alikuwa anijui. Kwa sababu alikuwa anijui hata jina langu labda alikuwa hajalisikiaga ndo siwezi nikajua. Yeah. Lakini nashukuru Brother Spy pamoja na CD Pro kwa sababu wao ndo walinikutanisha na Nyago na mpaka Nyago akanifahamu na akanikubali. Ndiyo.
Neno moja kwa mashabiki pia.
Ya, mashabiki naomba tu wazidi kunisupport na tuendelee kufanya kazi. Tusivunjike moyo kwa sababu hizi kazi zina changamoto. Unaweza ukaja ukamshika mtu picha, unakuta sasa wateja kuna vitu hawaelewaki. Ukimwambia kwamba picha unatakiwa ujiandae, anashindwa kuelewa kuhusu kujiandaa. Kuna wengine wanakujaga tu amekuja zake tu kawaida, anishike picha. Sasa anategemea ile picha ambayo amekuja tu vile eti nishike picha, na mtu ambaye amekuja zake amejiandaa anakuja kushika picha zitoke sawa sawa. Unaona hapo ndo kuna kuaga Changamoto. Alafu unasema mbona picha za fulani ulizitoa kali sana, za kwangu zikaja kawaida. Kwa hiyo unatuchukulia sisi wengine sio wateja nini? Hizo kauli tunakutana nazo sana. Lakini naweza nikasema waendelee tu kunisupport na waendelee na waelewe tu kuhusiana na hizi kazi. Yeah.
Poa, kama ulivyosikia hapo bro alivyoongea hapo Aldo FOTO, kwa mara nyingine naweza nikarudilia hilo jina. Na mimi naweza nikapenda usizidi kutufuatilia kwenye channel yetu ya B Mamba TV, na bila kusahau usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare video zetu kwa wengi zaidi. Utakuwa umetisha, utakuwa unapata vitu bomba kama hivi. Thank you.